Okay, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simameni juu tuombe, simameni juu tuombe, na ni sababu ya Mungu. Simameni juu, simameni juu, simameni juu tuombe. Nataka tuombe. Haya, tuombe. Jehova, tunakushukuru, tunakuinua. Wewe ni Mungu mwema na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Umetuwezesha kuwa katika hii nyumba yako huu mchana wa leo Thursday, ambao ni siku ya mwanga tuwake na huduma muda wote mpaka utakaporudi Yesu Kristo. Tunakushukuru sababu ya kutufanya hivyo. Tunakushukuru sababu ya kututafuta, unatuona. Tunasema Mwokozi wastahili. Tunapoendelea na ibada ya siku ya leo, Jehova Jireh, tuomba uwe pamoja nasi, uwepo wako Jehova Jireh ukashuke, nguvu zako zikashuke Bwana, watu wako wakafunguliwe na wakainuliwe Bwana. Ngoja watu wako wajue ukweli, uwaseti free maishani mwao. Na kasema ya kwamba wakati watu wako watajua ukweli ni nini na watajua uko wapi na uko pande gani, wataweza kuwa free, wataweza kupona, wataweza kuinuliwa, wataweza kuenda katika level zingine. Nimetangaza roho zote mbaya zinazuiaga watu wakue na waendelee, zitome na siangamie Jehova Jireh. Kupitia siku ya leo na kuendelea hadi tumalizie, jina lako lizidi kuinuliwa, Mwokozi na kupewa sifa. Tuajiachie na kwako Bwana, utupeleke kama mapenzi yako ilivyo hadi tumalizie siku ya leo. Tazidi kuinuliwa Mwokozi na kupewa sifa. In the name of Jesus we pray and we believe. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kaa chini kidogo, kaa chini kidogo. Na mimi nataka tuombe, mimi nataka tuombe. Lakini tunapoenda kuomba, na nikakwambia siku mimi kuna kitu nimekuwa nikikuambia na hii kitu sitaacha kuwaambia. Mamwe, mimi kuna kitu nimekuwa nikisema na hii kitu sitaacha kuwaambia. Number 1, mahali tumefika, mahali dunia imefika, hii ni masiku ya mwisho. Dalili zinaonyesha ya kwamba we are in the last days. Sasa kitu ya muhimu mahali tumefika ni wewe uwe, hata kama mchungaji wako anakuhubiria hapa venye ninahubiri siku ya leo, uwe mtu wa kuingia ndani ya hiyo kichaka. Hii Biblia ni kichaka, ingia ndani ya hii msitu wakati uko alone there. Kwa sababu mimi nawaambia mara nyingi, hata kwa njia na kujaka peke yangu, hata leo nimeteremka peke yangu, mara mingi huwa peke yangu mimi mwenyewe. Unaweza shindwa ni nini Wanjiru kaeka mundu kara gakithukire hapa, lakini ya kwamba mimi najua kuna Mungu ambaye ako mbinguni na anahitaji tuongelesha. Namba 2, kuna the manual. Hapa mko na ma TV manyumbani, si ndio? Ama maredio na mambo mengine ambayo inakuaga na manual ndani. Manual ni kitu ya control ile kitu. Ni kitu ambayo unasoma pale unaelewa hapa kunaenda hivi, mahali kukikosea ama kuwa na makosa unaelewa kunaenda vile. Kwa hivyo uwe mtu wa kujisomea Biblia na unaisoma ukiwa ndani ya Roho na ukihakikisha ya kwamba uko well connected. Haleluya. Sababu Biblia venye hii Biblia roho baya iko na uwezo wa kutafsiria maandiko hii. Yesu akasema kutafsiri hii maandiko, kuyatafsiri, kuyasoma na kuyatafsiri, lazima usaidiwe na Roho wa Mungu. Haleluya. Kuyasoma na kuyatafsiri lazima Roho akusaidie. So tunapoenda kuomba leo, mimi nataka tuelewe ya kwamba jambo lote linasema hapa na mchungaji, wakati wa huduma, wakati wa fellowship, ni mambo ambayo finally utaletewa mtihani. Whether you like it or not. An exam, hakuna Mungu anaweza nitoa kizito ama atusanye tu kwa hiyo horo yote, hata sasa venye tunasanyikaga tu atusanye tu, kazi yetu ni kuruka ile kuruka na kusema laini za Mungu, say Jehovah, say Jehovah. Si tunamwambia aongee na anaongea, anatunenea na anatunenea. Yoyote tunaambiagwa hapa, finally you have to wait for an exam. Na venye tulikuwa tunaanguka wakati mwingine mitihani shule, unakuta unaanguka mtihani. Hata wengine walitoroka sababu ya maisha ya masomo kuwa magumu, wakatoroka shule. Si hata sababu hawakulipiwa ama wazazi walishindwa na kuwalipia, kutoroka. Anasema sio suruali. Hata wengine wanagoma shule sababu ya mitihani fulani inakuja, sijui milk, sijui mock, whatever. Why? Ni sababu katika ulimwengu wa roho hii Biblia ni kama msitu, imejificha mambo mengi. Yenyewe lazima uingie ndani uiangalie, sababu ndio imebeba your life. Life yote iko hapa. Hata wenye wataenda kwa setani wakachomeke, watapelekwa na mambo iko hapa, kutoangalia venye mambo iko. Bwana asifiwe. Ni so inasema hivi mchana wa leo tunapoenda kuomba, inasema kitabu ya Yohana 4:23.
4:23 nasema, lakini saa inakuja. Ni Yohana alisema saa inakuja. Ni Yohana akasema lakini, hiyo ni kusema mjue saa inakuja. Hiyo ni Yohana 4:23 inasema hivi, lakini saa inakuja. Si unasikia Yohana venye alisema saa inakuja na inakuja, na akahimiza hivyo kama mnabii, saa inakuja, na akasema inakuja, na akarudia akasema nayo saa ipo, inakuja na ipo. Kwa hivyo wewe hufai kugojea, listen here, wewe hufai kugojea masaa ingine ifike utumikie Mungu, ama ugojee miaka fulani ifike utumikie Mungu. Wale ambao wanatumikia Mungu siku hizi wanapomtumikia, maana inasema hivi, saa inakuja nayo saa ipo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utumikii Mungu hiyo mamiuda nafikiria, wakati wa kutumikia Mungu ni siku hizi. Bwana asifiwe. Ni sasa ama wakati wote Mungu anapokuamuru umtumikie. Na anasema hivi, ambao waabuduo halisi, waabuduo halisi, halisi. Hii ni kusema sio tu watu wa kuabudu Mungu. Siku hizi Mungu hataki tu kuabuduliwa. Siku hizi tu Mungu hataki watu wahubiri. Siku hizi Mungu hataki tu watu wafanye venye wanafanya katika ulimwengu wa roho. Maandiko inasema hapo waabuduo halisi. Halisi ni kusema original people. Hallelujah. Original men and we, ladies and gentlemen. Original, halisi. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ya Kiingereza inasema aje Wanjiru? Eh? Ya Kiingereza inasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Ya Kiingereza inasema hivi, ya Kiingereza. Haleluya. Ni vizuri kuisikia yote na itakuwa jema kwetu. Yohana 4, listen here. English says this, 4:23. But the hour is coming and is now here when the true worshippers will worship the Father, will worship when the true means what? Listen here. True means this. In this world, you either inawezekana umwabudu Mungu katika maogo. Are you getting me? Maogo ni kusema hivi. Usimame hapa kwa madhabahu venye nimesimama kama mchungaji, niseme nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini tabia zinaonyesha huyu mtu hajaokoka. Kwa hivyo unamwabudu Mungu katika maogo na roho yako sasa na kujijaza. Bwana asifiwe. True worshiper. Kwa hivyo ni waabudu halisi. True worshipers watamwabudu. Haleluya. Halisi watamwabudu Baba katika kweli na roho. Katika kweli na roho. Si tuliachiliwa msaidizi. Kwa hivyo unapoabudu Mungu na kumwabudu Mungu, listen here you people, sababu hii nitawaibia siri ya mjaijua. Hii ni siri nitawaibia. Tunaposema tumwabudu Mungu hapa kanisani, tunamwabudu Mungu na nini? Kumwabudu Mungu tunamwabudu na nini? Tunaitaka wale watu wanatuokosa na nyimbo za kuabudu. Kwa hivyo tunamwabudu na nyimbo, alafu tunaingia kwa maombi. Kumwabudu Mungu ni hiyo tu. Eh? Ai ai, mamu we. Hapo watamwabudu, okay, waabudu halisi watamwabudu Mungu wetu wa mbinguni katika kweli na roho. Kuabudu ni type gani? Kuabudu ni mambo gani unafaa kujua unamwabudu Mungu ama unaifanya na unamwabudu Mungu nayo? Kumwabudu Mungu ni kwa aina nyingi. Okay, Ibrahimu alisema goja tuende mlimani na kijana yangu, akaambia vijana na punda, gojeni tuende katika mlima tukainulie Mungu ibada, tumwabudu. Kwa hivyo Ibrahimu alienda ku praise and worship, alienda ku worship pale. Eh? Kwa hivyo Mungu unafaa kumwabudu na hiyo njia ya kuimba nyimbo za worship, kuomba, kumuinua na hiyo njia. Pia uelewe katika ulimwengu wa Mungu kuna kumwabudu na mali yetu. Kwa hivyo wakati wote mam unakosa kuwa mwangalifu, utafikiri tu kuja kanisani wenye tutakuja hapa Sunday ama wenye tumezoea inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana. Inakuwa kama mzuri.
Hiyo ni pati moja ya kumwabudu Mungu katika kweli na roho. Na ni kweli Mungu huteremka, neema inakujaga. Tena kuna wakati inafikaga hataki hiyo sasa, hataki hiyo inua Bwana, hata kama ni mzuri namna gani na naipenda, hataki hiyo sasa. Kuna wakati inafikaga anakuambia sitaki hiyo. I want the other route now. Nataka unipe Isaac uniabudu naye. Nataka siku tatu maombi. Nataka zile nguo huvai ziko kwa nyumba ulete kanisani. Zenye nimekukataa sababu ulinona, kapewa kamwili kengine, zingine zimeisha. Na sitaka sababu zimeitishwa. Kama hapa nimeitisha hizo maguo, naona kuna watu wameleta. Njia hizo zote ni njia za kumwabudu Jehova. Ibrahimu mali nasema Musa akamwambia Firauni, hatuachi ng'ombe na mbuzi sababu Mungu wetu tunafaa kwenda tukimwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hivi, waabudu halisi, true worshipers. Kwa hivyo in the world of the spirit, ma'am, everywhere you are, lazima ujiulizage, am I a true worshipper or am a false worshipper ambaye anaelekea kwa motoni? Eh? Ma'am we. Na unajua kuna, okay, hii kanisa kuna watu wame access kunenewa na Mungu kabisa. Lakini kuna wengine bado inabidi madhabahu itumike kuwanenea zaidi. Na hiyo lazima tukubali. Kwa hivyo wakati wa kumwabudu Mungu usipojihadhari, utasema wewe uko katika hii laini unamwabudu Mungu. Naye Mungu anakugojea laini zingine. Amefika mahali amesema hiyo kwanza izimame. Ni kama wewe uniambie saa hii ati ukule okay, uamue kula githeri miezi 3 mfululizo. Asubuhi githeri, saa 7 githeri, jioni githeri. He? Ati uamue hivyo kukula hivyo mwezi 6 wa mamu we. Kama uko na watoto wadogo watakutusi, watakuongea. Alafu uanze kutembea kwa maniba kutafuta machapo. Unaona hata ibada kwa hii kanisa sio lazima iende venye inapangwa hapa. Kuna wakati najua kama watu nimewapea githeri mara 3. Kwa hivyo inabidi wapikiwe nini? Mchele ya brown, matumbo, na wapikiwe nini? Bwana asifiwe. Na chapo za brown, mambo inabadilika. Ni sababu njia za kumwabudu Mungu ni nyingi. Na hii njia msipozielewa hizi, angalia hizi. Although kuna mambo mengine nitaongea after this, after hii maombi tunaendelea nayo. Kuna mambo mengine ambayo nitaongea ambayo itawasaidia sana kutoka katika mambo zingine na kuinuliwa zaidi. Bwana asifiwe. Anasema Baba, okay, watamwabudu Baba katika roho na kwe. Kwa hivyo in the world we are, everywhere you shall go. Hata kama ni mahali fulani utaalikwa kesha siku moja. Hata kama ni wapi utaenda kwenu nyumbani ukute kuna kanisa unaambiwa muende. Hallelujah. Be knowing that in this world hatumwabudu tu Mungu tu. Nimekwambia kuna watu ambao na hii mambo najua mmekutana nayo. Hii nitaongea sababu mmekutana nayo. Haujaisikia mtu anasema hiyo kanisa nimetumikia Mungu na kipawa yangu lakini sioni Mungu. Sababu yeye yuko hapa pengine Wanjiru, si unajua niko na waimbaji kwa hii kanisa. Waimbaji wa prison worship wa Kigoso. Anapokuja hapa anapeleka mambo na tunafurahia. Hata Mungu anasema hiyo Kigoso ni mzuri, nasi tunasikia ni kweli mwenye ameongoza breakthrough imekuwa kabisa. Ye anakuja mwezi mzima hivyo na ako na mafuta hiyo na anajitahidi. Finally inafika mahali anashindwa, anakosa kujua we Mungu sio tu pande moja, inabidi mambo iwe balanced. So utakutana naye, utakutana na mtu huyo akikwambia hiyo kanisa sioni Mungu. Si ati ni Mungu haoni, ni njia zake za kumwabudu Mungu zinaleta shi. Yeye anajua sababu ni muimbaji, akipoa hapa microphone, enough is enough. So wakati hiyo line itaenda mahali Mungu hahitaji aende line nyingine, yeye hata yeye sababu sio connected na hajielewi, hata move to other line. So utakuta mahali Mungu anamngojea hapatani. Yeye ako hapa anajiofosi hapa na neema ya hapo kwa huo muda already Mungu amesema stop there, let us go this way. Utakuta mtu akisema kanisa kama hii na wako ai siongeagi mambo sijui ama mambo haiko. Unasikia mtu anasema hiyo kanisa sioni Mungu. Why? Ni sababu kuna ile njia yeye alizoea akajua akashindwa ya kwamba Mungu ni wa njia nyingi. Utamwabudu na hii njia, lakini lazima mambo iwe balance. Huwezi sema uchukue tu microphone na tukutapue hapo na hiyo laini muda wote, lakini ikifika ni kumwabudu Mungu na maisaka, hata ulete kale kadogo uko nako kaisaka.
Bwana Yesu asifiwe. Ni unakuta wengi hata kuna wengine siku hizi wamekuwa wakisema hizi vitambaa mnavaa kanisani. Wanakuja kuniambia Mungu alisema ndio njia zangu zifunguke nifungue kitambaa sijui gani. Sasa wa ajili vitu. Mungu alisema nishonewe nguo ndefu kama ile yako pastor. Hata yenye nisonea wengine hapa juzi na wakataa wengine, zinawakataa hizo nguo, zinawakataa kabisa. Unaona kuna watu yekelea mikono hapa. Nilikuwa najitahidi ati warebeke wengine hapo. Hizo nguo zimewakataa kabisa, zinawakataa kabisa. Hata hizo nguo ndio nijue zinawakataa, nilipoziendea kwenye zilikuwa zinashonwa, nilienda kulala kwa wenyewe hiyo usiku. Na dora huko eni, nilienda kulala kwa wenyewe. Hata hazikuisha, nilikuja nazo kama hazijaisha. Sijui nini haikuwa imemalizika, nikarudisha imalizwe. Juzi nilikuta mwenye kushona hizo nguo. Ai. Nikauliza Mungu nini shida? Sina wakata. Wajua nguo ni irega mũno, imaregete biũ. Kuna watu wamekataliwa na kabisa. Rĩu Wanjiru no ngĩaga kwaria ma. Okorwo kĩndũ nĩ kĩregete mũno ndikuga nĩ kĩmũregete. Mungu ananiambia nini na nilienda kulala kwa wenyewe. Hiyo siku ya hiyo mikono hapa, hiyo mikono kuwekelea mikono. Wewe kwa nilikuja nikiwa late. Mungu anazidi ni kazi gani nakuja kufanya? Finally Mungu akaniambia endelea na kazi yako, sababu ibada lazima iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Okay, njia za kumwabudu Mungu ni nyingi. Na ni lazima tuelewe aje? Tuelewe hivyo. Wanjiru kanyita nigetha rĩrĩ, hata wakati mmoja hatutakuwa na wewe usaidie watu vizuri. Ya kwamba Mungu usimuangalia. Kwa mimi naacha baba wote nakuja kuvieka huku. Kwa hiyo imagine Mungu, unajua Mungu alikuwa na uwezo wa kunikataza. Shua, shua na zirasa na zirasa. Na nilitengeneza huku. By saa 9 hapo saa 8 neema ikaanza kunikuta ya ajabu. Mungu alitaka kuabudiwa na mimi na hiyo ji. So kuna watu wa one way, they know that and they know that and they know that. Inapokuja pande nyingine mtu anashindwa, kwani kunaendeleaga namna. Ndio sababu unakuta Wakristiano hasa wa hii kanisa hapa, wa hii kanisa, I have to make you rich not only spiritually even financially, hata kama itagharimu force. Susan, ũrĩa etagwo atĩa, etagwo Ruthu. Ona ngorwo kũngĩ nĩ ku apply force, ũngĩthiĩ handũ ũigue kĩrĩma nĩ kĩritũhire, mũndũ ekĩraga ngia namba 1. Bata ĩtingarie kĩambate. Rĩu wa Jose rĩu nĩwona rĩu aregũthithirie haha hĩndĩ ĩngĩ. Wa Jose, kana nĩ ironekire indo ciaku?
Nĩndamenyire nũ wĩnacio na
Kũmenya ti ũhoro, nĩ akũnete?
Aca.
Icio rĩu ĩ. Nĩ ũnjĩre ũmenye no andũ no ndũhota kũmwĩka. Tondũ ndĩramwĩra wa Jose, Monday to Saturday do your own work. Fanya kazi zako. Sunday ni siku yako ukamwabudu Mungu. Angalia, hata kile kidogo umepata ukamwabudu nacho. Angalia, ukamwabudu nacho. Nimerudia hapa mara kama dhate. Mwingine anaanguka mtihani. Mtoto akianguka mtihani mara mingi lazima anyamaziwe. Anaitagwo ofisi na mwalimu fulani. Kwanza sisi wa shule kuna mwalimu alikuwa na Twitter. Yaani we subject yake hata wajinga wote walikuwa wanaipita. Unapojua ile kiboko ama ile vita inakugojea, inabidi upite hiyo subject. Lakini kuna wale walimu wengine ni wa kuchekesha, angalia. Hii hivyo. Na haso wa mama unajua wako na huruma shule. Mambo. Lakini wazee, kuna mzee, kuna mwalimu wake kuwa jute mnafika dhinasara. Dhinasara. Otherwise kama sio dhinasara, unasikia ukiwa hapa viboko vikiwa kilima boko. Pa! Ajiri ulikutana na hiyo vita wewe? Uliraruliwa? Ha! Tutoto tudogo tunatukuta saa 11 kwa barabara na kabagi ke wanu kana kau. Kali kana kali kani. Kanaenda B? Okay, nataka kusema namna gani? Ni vizuri kuwa na hekima mbele ya Jehova. Na inasema hivi, kama okay, kwa maana na muulize ni here, ndio sababu nataka ushikie hapa, sababu hii mambo inasumbua watu Kizito Hoya, hii mambo inasumbua watu, inasumbua na inasumbua.
Inasema hivi, na kwa nini nasubua wale watu wanasumbuka na hii mambo ya Mungu ni wale ambao hawako ndani ya Roho. Mungu angekuwa ndani ya Roho angejua hivi. Baba, okay. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao. Listen here. Walio ndani ya Roho. Kwa hivyo ndio wafanye nini? Okay. Okay. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Kwa hivyo tukiwa ndani ya Roho, maisha yetu haiendagi kulingana na mipango yetu sana. Maisha yetu inaendaga kulingana na venye Mungu anataka tumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna sababu za Mungu tusisome. Kuna sababu za Mungu, yani watu wengine wasisome. Kuna sababu zake. Ukaenda hivyo mtu akafikisha masomo aliyofikisha, sijui baba yao alikuwa mlevi, sijui alikuwa ni, lakini wewe sasa lazima watoto wako wasome. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu ya wengine ukakuta maisha iliinukiwa na mambo kwao. Na kwa hivyo sababu mtu ako na miaka 40 ama 50 atarudi standard 8. Yeah? Bwana asifiwe. Wenye tuko nao watoto lazima sasa wasome, tukielewa sisi wazazi wetu waliangukia pale, waliangukia pale, maroho kama hii tutaitaka. Tunapoenda kuomba, maandiko inasema Baba mwenyewe akiwa mbinguni, Mungu wetu awatafuta watu kama hao. Imagine sasa watu wa Mungu, Mungu ameamua kukutafuta ukamwabudu. Ameamua kukutafuta uende fellowship. Ameamua kukutafuta uende ukafanye kitu fulani, hauwezi kataa. Na ukikataa sana kuna kuwaga na shida. Ni sababu si yeye anakutafuta. Anapokutafuta inabidi akuone. Ndio sababu unaona watu wengine hii kanisa, unasikia watu wanasema ati kuna watu hii kanisa tunashidaga kanisani. Wanjiru. Muthuri tani no njage undu ũngĩingĩka mũtũrĩre-inĩ. Yeah? Hiyo kanisa ni kuteremuka kuteremuka. Kare kwenda. Wanjiru ũngĩũria wĩkoraga atĩa gũkũ ũkiuga wĩkoraga atĩa? Na wewe ndũngĩhota gwathwo mũno na gĩthũri. Ruthu, nani amekutoa kwa nyumba? Kuna simu umepigiwa na Eric? Wajeze? Mamu we. Naona ni kama saa 7 saa hii. Nani amekuita? Sasa mtu hayuko ndani ya roho, akuona gũkua ũru nĩ Njoroge. Ona kila andũ makuĩre ona mũtumia wakwa hĩndĩ ĩmwe agĩticagwo nĩ kanitha ĩno. Bibi yangu hii kanisa humutisha. Kana Reverend Njoroge nini? Ama Reverend Njoroge shedio ya hiyo kanisa iko tight sana. Hapa hakuna mtu upigiwa simu akuja. Na hapa hakuna madhabahu ati imeinuliwa ndio ushikwe na kija cha kisetani. Hapana. Kama inaweza kuwa imeinuliwa tungekuwa hapa sisi sote leo. Gutiri murugiriro Wanjiru. Unaona mwenye ni munabii na hata tafutwa leo akuje, bado sahi anavua nguo kana manegene moria anogetio ni wira wa Ngai. Ni kwĩ manegenagira mici. Kama tikunyona rĩngĩ. Ũguo moigaga ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Baba, na hapa mshike watu wa Eric ndegwa ndio nyita ciugo ici. Sababu hii ni maneno mmekutana nayo. Why? Wewe Mungu amekutafuta kwa wakati, amekuona na hiyo njia na anataka uwe katika mara pale. Sasa anapokutafuta wenye hayuko ndani ya roho wanaona venye hiyo kanisa mnabebagwa vibaya na mnashidaga pale. Njoroge rĩ ndari na ũndũ ũngĩ arutithagia andũ tiga wa mahoya. Hii kanisa sasa ndio waga inajaa. Where are the others? Wako kazi. Hata wewe ukipata kazi ufunguke. Unaenda kazi. Lakini si ya kujipea. Hapana, kazi ya kijeho. Bwana Yesu asifiwe. Wajose nĩ njũĩ nĩ wanerwo ũguo hihi. Ndikana wanerwo ici tamba. Lakini ni sababu nasemaga hivi vitambaa usivalie kwa njia. Faa ukifika pale. To ukioneka kia yellow ũguo harĩa Kings and Queens. Ama pale Kenya Right. Pale ya Njoroge rĩ. Yeah. Tuna hiyo shule Kenya Right where? Bwana Yesu asifiwe. Ona gukire no ngĩru arega we kuna mwingine akitafutwa afike mahali agome akose kupatikana tena. Unasikia okay, Wanjiru, ngoja nikwambie. Wakati Mungu ameamua ukue katika mahali fulani, nyakati fulani, inabidi tu ukue pale. Nimekwambiaje pale nje?
Utaishi ati kuosha huku waajiri wetu ama kupaga paga. Sasa hii unapaga paga kabisa. Hii kanisa osa karibu na ulimi. There kama time hata hiyo nafasi upati. Angalia itu kama time. Shida kubwa ni ukuja kujiuliza nare koroma. Ai. Nare koma nde, nare koro, nare koro. Ndugetikire. Fanya mambo yote vizuri. Itu kama time uondoke hiyo mambo. Haleluya. Na unapotafutwa, na ninakwambia hivi, ukiwa ndani ya roho, ujue ni tunda uko nalo. Kwa hivyo vipi? Vipi ni wale watu wako na huko jiani, wanakaa vipi vya kiroho. Kazi yao ni hivi. Kanitha ĩno karĩ ya ndĩirĩ. Na ti wĩra agwĩtĩire wale. Na mwingine anataka kuitie kazi kuna madharau fulani. Haleluya. Baba watafuta watu kama ha. Kwa hivyo sisi tunatafutagwa tunapatikana, tunatafutagwa tunapatikana. Tukiwa jiani, hata kama watu watakuona wakwambie nini wapi, hapana. Mungu ndiye amenitafuta akaniona, ngoja nikamwabudu. Unapomwabudu Mungu, mahali kuna giza inaondoka. Mahali kuna shida. Unajua hii dunia tuko, hii amani mnaona Kenya, haiombagwi na watu wenye wako nje. Hey, tawaje uria akigwa andũ othe makiuga bara nginya wata warebi. Ngai nĩaratũiguire. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ. Yani ile mlevi mtu hendi chachi mahali Ngai atwikite wega na aiguire mahoya maitũ. Rĩu ũkamũrora mũndũ ũcio ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ atũma thekerere ahonoki? Kuna watu wamejinyima 3 days, 1 day, kuna watu wanaofa ma sacrifice ndio nchi ikae venye hii. No ũngĩ makiuma ngurubu. No, unajua wakitoka chama, unajua Mungu ametusikia sana. Amejibu maombi. Sasa tunaomba atupe ya kutosha. Imenyesha sana. Uneke kwire. Urorari uguo wajiru wari wa ile. Ukimuuliza alifunga ya mwi mara ya mwisho lini, siku moja, masaa fulani. Ai, hata chachi ya no ni ahoire. Na ndio sababu hii dunia ndio okay, ndio dunia mjue kutakuwa na shida. Ni wakati kanisa itachukuliwa. Wakati itachukuliwa ndio watu watajua hii amani tuko nayo ilikuwa inaletwa na waombaji. Na sisi ambao tumetafuta tuombage, ukikataa unagongwa. Ukikataa unagongwa. Unajua kuwa mnabii ama mtu wa Mungu katae kibarua ya Mungu, anafanyaga nini? Anaondoka kwa yako. Kuna kuwa kugu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umujue ni tunatafutagwa, tunapotafutwa tunapatikana, tunapopatikana tunafanya mapenzi yake Jehova. Ruthu zai tunapoenda kuomba almost 20 minutes. We omba. Omba na lugha, omba venye utawezezwa. Mahali unajua kuna shida maishani mwako, ambia Mungu. Mahali unajua si leo ni Thursday, kuna next week, kuna kurudi shule. Hatuwezi ngojea mpaka Monday ama Sunday tuombe school fees. Ni saa hii uombe chochote unahitaji. Pray what you require. Ripoti kwa Mungu, siko ndani ya Roho. Muabudu kupitia maombi, mjulishe mashida yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimjulisha, Rahabu amekutafuta na amekuleta. Kama venye unaona tukiwa katika hii shina. Ndio sababu unaona hii kanisa, mimi ninapohitaji taarifa hiyo, sitakai kujua ni akina nani watakuja. Mungu atatafuta watu wake na watawaleta. Why? Kanisa ikilala, adui wanaamukaga. Kama sasa hii maadui ni wengi Kenya. Angalia sasa venye makanisa imekuwa ikiua watu wengine. Angalia venye economy lazima ihitaji maombi. Angalia venye mvua imefanya kwingine imebomoanisha. Kumekuwa na mfuriko mwingi sana. Mpaka una shida. Niliona kimwanya fulani lilitengenezeka katika sijui kipilipili where. Dunia ilipasuka. Na unaona ni kweli imepasuka. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo inahitaji, sababu hao watu waliondolewa hapo unajua watahitaji boma. Tunahitaji kuwaombea, kuwashikilia mama. Wakati mwingine sawa na mashida yao. Kitabu ya Filipi inasema pale bili ukiteremka ati uonage mwingine akiwa mwema kukuliko. Kwa hivyo mashida ya mwingine itiliage maanani. Sababu tena mtu mwingine akiwa na shida hata uko na kuna we have to pray deep, tumuite Jehova na uombe. Nimesema 20 minutes na venye utaweza kuomba, omba Mungu wako. Muombe kabisa kabisa. Na wakati mwingine ombageni kama mmefunga macho. Hapa hatuoni shida yenye inaweza tukuta, hapa tuko safe na Mungu. Wakati mwingine fungaga macho. Nigetha mamure, unapofunga macho, wakati mwingine uniambiage nimeomba lakini Mungu alinionyesha hivi. Ini mimi kuna wakati niliomba nikaona kondoo. Na hiyo kondoo ilibidi niitoe, na ikini hiyo ilikuliwa, hiyo ilikuliwa, hiyo ilichinjwa nikakuliwa.
Juzi nikataa kuchinja ingine, Mungu akasema usichinje, niweke kwa bahasha unipe. Na nilipeana. Na nyinyi watu wa Mungu, ovyo mambo nitaongea after hii maombi. Hii kanisa ilikuwa na mambo mingi, ilikuwa ina na si Mungu alionekanaga finally. Mungu alitembea na akaonekana. Na mimi niko na uhakika ya kwamba kama kuna Mungu anaweza, tunapomjulisha mahitaji yetu, tunapoomba wema wake unaonekana. Haya, simama juu mahali uko na utabarikiwa sana. Mimi nataka umjulishe Mungu mahitaji. You pray. You pray. Mimi kwa nini nawafunza maombi? Na nataka kuwafunza maombi kwa nini Evangelist Wanyakeo? Na nisi ndio sababu niweze kuwa na timu katika ulimwengu. Timu ambao inaamini Mungu wao. Eni. Timu ambayo inaamini kuna Mungu, ambayo inaamini ikiomba mbingu linasikiaga linateremka. Nataka kuondoa watu wa hii kanisa mikononi mwa kutegemea binadamu. Mikononi mwa kutegemea mnabii amesikika na hapo, amesikika na hapo. Hiyo sio kanisa. Na tunakanywa kunywa hiyo maji ya barabarani. Bwana Yesu asifiwe. I want to, mimi hata kama nitateki muda mgani kuandaa kikundi. And I know I shall, Mungu wangu ataniwezesha. Sababu siku zimefika watu wajue ya kwamba hii ndio njia na ni hii na ni hii na ni hii, waende mbele wakainue maisha ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa watu wa kutaka tu, unajua Naamani alifika.